Wapi?
Hatujamuona.
Hamjamuona? Jamila! We Jamila! Yaani huyu mtoto.
Haya, haya.
Lile fumbo la Jamila lililofumbwa kwa muda mrefu sasa limefumbuliwa. Jamila alinogewa na vitabu vya Ubongo Kids pamoja na Akili and Me, ndio maana hakuonekana akicheza na wenzake. Sasa waweza kujipatia vitabu hivi kwa bei rahisi kabisa ya shilingi 7,000 kwa vitabu vya Ubongo Kids na shilingi 6,000 tu kwa vitabu vya Akili and Me. Vitabu hivi vinasambazwa na mawakala wetu Mkuki na Nyota, Mlimani Bookshop, Enovo Idea Bookshop na wengine wengi. Kumbuka, vitabu hivi vinatumia lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza kwa pamoja. Pata nakala yako sasa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie 0787558448.
Yes, karibu tena katika kipindi kingine tena cha umuhimu wa elimu. Tunakuwa tunakutana hapa kila jioni kwa ajili ya kupeana mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu, burudani. Na leo ni siku nyingine tena ambapo tutakuwa tunajifunza vitu mbalimbali, ewe mtoto, mlezi, mzazi, mdau, mtu yoyote. Mwisho wa mwaka unakaribia na kumekuwa na sherehe mbalimbali ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuaga wanafunzi. Asante nyinyi ambao mlitualika Ubongo tuje mpaka shuleni kwenu kushiriki na nyinyi, tule pilau, tumlete ngedere ndani aweze kuchukua pilau lake na kukimbia nalo. Lakini wewe kama ukutualika, tunashukuru pia. Fountain Gate, salute sana, mmeweza kutualika, tumefika, tumeona matunda ya watoto ambao wanayapata kupitia katika vipindi vyetu vya Akili and Me pamoja na Ubongo Kids. Hatukuishia kula pilau peke yake wala kufurahi furahi na yale mambo mengine, lakini pia tulipata nafasi ya kuangalia watoto wana uwezo gani ambao wameujenga kupitia walimu wao, lakini pia kupitia vipindi ambavyo tulikuwa tunafundisha. Hebu tukatazame watoto ni jinsi gani walikuwa na uwezo wa kuweza kuchanganua mambo mbalimbali kwa haraka kabisa.
My name is Oscar Gilbert Mekwa. I am 4 years old. I am in middle class. I am here to mention presidents of Tanzania. The first one was Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. The second was Ali Hassan Mwinyi. The third was Benjamin William Mkapa. The fourth was Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. The fifth is Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Oh. Thank you very much. Na imani kwa vile wewe umetaja marais, ni rais wa baadaye.
This is O for orange. This is O for pencil. This is Q for queen. This is blue for rice.
Asante sana, na imani umeweza kumwona mtoto ni jinsi gani alivyokuwa makini sana katika kuzijua herufi. Ndani ya kipindi cha Akili tumekuwa siku zote tukihakikisha mtoto lazima azijue herufi. Kama unaweza ukaikumbuka hii hapa nyimbo.
A is for Akili, Akili. B is for baby, B, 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 bush baby. C is for cat, C, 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 cat. D is for dance, dance like a dog. A, B, C, D. The next one.
Orange, watermelon, this is purple, this is banana,
Napenda kula nini kati ya hivi?
My name is Joshua Michael Smile. I'm a boy. I'm in unit class. Welcome. I'm here to present to you groups of foods. The first one is energy-giving foods, which are rice, maize, yogurt, potatoes, and banana. Then we have body-building foods, which are eggs, meat, milk, and fish. Then we have lipids, which are coconuts, groundnuts, cashew nuts, and sunflower. Then we have vitamins, which are banana and mango, and green vegetables, and avocado and orange. Then we have water. Water cools the body part. Thank you.
Aina za vyakula, mimi na imani kabisa katika Ubongo Kids uliweza kuangalia aina za vyakula. Mama Ndege aliimba nyimbo kabisa kubwa, ili nikuwe nifanye nini? Nile chakula mlo kamili, mlo kamili ni kitu gani?
Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini, maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi, jali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, ukuaji.
Nadhani Mama Ndege alifanya kazi kubwa sana katika huo wimbo na ukatujuza ni vitu gani tuvifanye tukiwa tunataka mlo kamili. Asante sana kijana. Tuna furaha kuona watoto wa miaka 4, 3 mpaka 2 wana uwezo wa kuanza kuchanganua changanua mambo. Na hii ni kazi kubwa ambayo inafanywa na walimu. Asante sana walimu, mnafanya kazi kubwa sana. Lakini pia tukiamka asubuhi tunajua tunahitaji nini kwa ajili ya kujisafisha. Maisha yetu ni magumu sana kama tutakuwa wachafu watoto. Ni lazima tuhakikishe tukiwa wasafi muda wote, kuanzia ule muda ambapo umeamka mpaka ule muda ambao tena unarudi kulala. Basi hebu tumsikilize huyu mtoto anasemaje juu ya swala zima la usafi. Yaani vifaa gani ambavyo anavijua ambavyo vinatumika kabisa kutuhakikisha tuna mazingira mazuri kwa siku nzima.
Toothbrush for brushing our teeth. Toothpaste for cleaning our teeth. Soap for removing the dirty and bad smell. Clean water for washing our body. Towel for drying water on the body. Skin oil for soft, smooth, and healthy skin. Scissor for cutting our hair. Comb for combing our hair. Leather blade for cutting our nails. Thank you.
Vipaji sio kitu cha kubeza wala cha kuacha. Watoto wa Fountain Gate kwa kweli wana vipaji sana. Na ni kitu cha ajabu kwamba yani wanavyocheza huwezi ukatofautisha na jinsi gani wanavyoweza kuperform darasani. Zamani sisi ulikuwa unaambiwa kwamba ukicheza cheza tu ukaonekana unacheza nini, njoo hapa kaa, tayari utafeli darasani. Lakini hawa wanavyocheza ndivyo wanavyozidi kutoboa, wanatusua, tunasema kwa lugha hizi za mtaani, wanafanya vizuri. Mimi nadhani taarifa mnayo kwamba 2017 wameweza kuwa shule ya kwanza kiwilaya na kimkoa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Twende, twende, tukatambike mizimu. Hebu sikia vizazi vya sasa tulivyolaniwa. Hebu sikia vizazi vya sasa tulivyolaniwa. Wanawake kwa wanawake wanasakana. Hivi na maana wanaume hakuna. Laana hiyo.
Hebu tumsikie mkurugenzi mtendaji wa shule ya Fountain Gate. Ana ujumbe mzuri sana kwetu sisi wazazi, walimu, wadau na watu mbalimbali juu ya kuingiza vipaji pamoja na swala zima la taaluma, yaani kuweza kuchanganya hivi vitu na kumpata mtoto mwenye ujasiri na kumpata mtoto mwenye kujiamini na kumpata mtoto ambaye ana akili ambazo ziko makini sana darasani.
Tumekuwa tukiwalea na kuwakuza watoto wetu na kuibua vipaji vyao. Tumekuwa tukijitahidi kuwapa nafasi ya kuonyesha talents zao walizonazo, kwa sababu kuu ya kwanza ni kwamba hakuna jinsi ambavyo unaweza ukamtenga mtoto na talents. Hakuna jinsi ambavyo unaweza ukamtenga mtoto na michezo. Tumetoa tukitoa nafasi ya kutosha kwa watoto kucheza, nafasi ya watoto kujifunza, na nafasi ya watoto kuonyesha nafasi uwezo walionao. Ukiwapa nafasi ya kuonyesha uwezo walionao, unawajengea confidence, unawajengea uwezo wa kuweza kuongea mbele za watu, kujiamini.
Kumbe tunahitaji kutengenezewa mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya mtoto kuhakikisha kwamba anapata muda wa kucheza, anapata muda wa kujifunza, na hii inamfanya awe flexible. Unajua kuwa flexible, yani unaweza ukageuka vyovyote, ukaenda ukafanya chochote. Sikumbuki kama nina la ziada, lakini kama lipo nitakuletea wiki ijayo. Mimi naamini kabisa nimemaliza.